Saizi ni CEO wa Yanga Andrew Mtine ndio aliyenisajili mimi kunipeleka Mazembe.
Andrew Mtine ndo alikusajili kupeka Mazembe.
Yes. Egypt. Ninapotoka Egypt naenda South Africa ndo nikapata dila kwenda wapi? Kongo.
Okay. Kwa kama lakini vipi maisha ya Kongo? Nakumbuka unaenda pale tayari Mbwana Samatta alikuwa ameshapita pale, Thomas Ulimwengu alishapita pale. Ina maana kuna kitu ambacho TP Mazembe walikuwa na wameshatengeneza picha kwamba Tanzania kuna watu wa maana sana kama Mbwana Samatta, kuna watu wa maana sana kama Thomas Ulimwengu. Kwako ulikutana na hali gani hasa ukiangalia watu walishapita pale ambapo ulipelekwa?
Nilikutana navyo hivi vitu vingi kwa sababu alivyotegemea kusema mimi naweza nikafanya hivyo na mimi sikufanya hivyo. Wenzangu kama Mbwana Samatta wenzangu walikuwa wameshafanya vitu vikubwa zaidi, umeona.
Ukufanya kama Mbwana Samatta.
Kwa hiyo ule mzigo ambao nilikuwa nao mimi nishindwa kuufikia. Siwezi kusema sijui nilijitahidi nilifikia sehemu fulani niliufanya, hamna. Lakini naweza nikasema ni kwa mechi nilizopewa nilicheza vizuri na nilionyesha, lakini haikuwa riski. Ndio maana nasemaga hivyo kusema bwana, kipindi mimi natoka Mazembe nimesema kwa mara ya kwanza mechi ambazo nilikuwa nimecheza na muda ambao nilikuwa nimekaa, lakini asilimia kubwa muda mrefu nilikuwa sijacheza. Ilikuwa
Bwana, hii ni Like Media, karibu sana. Mimi naitwa Lugano Isari. Kama ambavyo unafahamu siku zote tunapata vitu vizuri vya kuzungumza hasa katika michezo na mambo kadha wa kadha. Tunapozungumzia maisha, maisha na mambo mengi sana na safari nyingi sana, yana matukio mengi sana. Leo niko na Eliud Ambokile. Kama utakuwa unafahamu, miongoni mwa wachezaji ambao wameenda kucheza pale TP Mazembe, TP Englebert Mazembe, basi ni miongoni mwa wachezaji hawa. Samatta kapita Mazembe, Ulimwengu kapita TP Mazembe na wachezaji wengine. Lakini katika idadi ya wachezaji hao, Eliud Ambokile alienda TP Mazembe akitokea Mbeya City akajiunga na TP Mazembe. Tuna mengi ya kuzungumza sana na huyu sasa ni kapteni wa Mbeya City. Tuna mengi ya kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
niko poa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Habari ya Mbeya?
Mbeya salama tu, wako poa wote.
Moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka na huenda watu wanatamani sana kuvifahamu ni kuhusiana na mchezaji Ambokile ambaye alienda kucheza TP Mazembe. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana mchezaji kutoka Mbeya City kwenda kucheza TP Mazembe pale Lubumbashi kwa maana ya Kongo. Umekaa miaka miwili na nusu eh?
Ndio.
Hebu tuanzie hapo. Wakati uko Mbeya City, taarifa ya kwenda TP Mazembe na Mbwana Samatta isha kupita pale, Ulimwengu isha kupita pale. Hebu tuambie ilikuwaje kwaje?
Kwanza dili langu haikuwa rahisi sana, lakini cha kwanza lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua unayopitia. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu dili haikuwa rahisi, lakini kwenye swala la upambanaji na yani kuhakikisha unafikia sehemu fulani hivi, lazima kuna vitu vionyeshe. Cha kwanza mimi nilionyesha performance yangu nzuri wakati niko na Mbeya City. Ndio maana unaona mpaka nikafikia hatua mimi ya kufika kule. Haikuwa rahisi, lakini sikutoka Mbeya City moja kwa moja kwenda kule. Lakini watu wengi inawezekana hawajui mimi nilitokea wapi. Before ya hapo mimi nilikuwa nimekaa almost Egypt mwezi mzima nafanya majaribio El Gouna, nadhani unaweza kuwa unakumbuka.
Ole?
El Gouna FC. Nimekaa mwezi Egypt.
Ya Kongo. Ah, okay.
Egypt mwaka mzima na nani mwezi mmoja. Nimefanya majaribio kule, lakini haikuwa bahati. Umeona, nikawa nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, lakini nikapata deal lingine ambalo nilienda South Africa nikakaa miezi 6 kwa mkopo, kama unakumbuka.
Ni timu gani ulicheza South Africa?
Leopard, Black Leopard FC.
Okay.
Nilivyotoka South Africa ndo nikapata deal kwenda Mazembe. Sijatoka Mbeya City moja kwa moja.
Kwa kumbe Mbeya City ulikuwa tayari umeshaachana nao.
Nilikuwa bado na mkataba nao, lakini sasa nilikuwa nishanipeleka kwa mkopo kule. Kuona nilivyotoka Egypt, nilivyotoka Egypt naenda South Africa ndo nikapata deal kwenda wapi? Kongo.
Okay. Kwa kama zari juu ya zari na ikatokea zari ya kwenda nchini Kongo. Unafikiri nini ambacho kilipelekea mpaka ukapata bahati hiyo ya kwenda Kongo? Wengi wanategemea kuona wachezaji kutoka Simba na Yanga, timu hizi kubwa, hata kama ni Kenya but Leopard si timu gani, kama South Africa, unaenda TP Mazembe ambayo kipindi hicho ilikuwa ya moto sana, anachukua Ambokile, Eliud Ambokile ndo anaenda TP Mazembe. Nyuma yake kulikuwa na watu aina gani ambao walikusupport mpaka kufikia huko, au kuna matukio gani?
Support kubwa ilikuwepo, lakini support kubwa nasema naweza nikasema klabu yangu almost Mbeya City ndo walifanya mimi nifanyeje niende kule, kwa sababu performance niliyoionyesha na watu ambao walikuwepo nyuma yangu ambao ni viongozi na watu ambao waliingilia deal ya kunisimamia. Alikuwepo jamaa mmoja hivi tunamuita Freki.
Unaitwa?
Frank Shitambala, Mzambia mmoja hivi, umeona, ndio aliingilia hilo dili kunitafuta, kwa sababu na hakuingia tu kwenye dili, lakini alikuwa amefuatilia kusema huu mwenendo wake upoje, kwa sababu alifuatilia msimu wa kwanza nikawa nimefanya vizuri, na msimu wa pili na ule msimu ambao ulikuwa ni watatu ndio bado nikawa ninawasiliana kwenye mawasiliano, akawa naye anawasiliana na viongozi huku ili kuhakikisha tunafanikisha hilo dili. Na ndio maana ukiangalia katika hiyo issue hakunichukua tu, alifuatilia vitu toka nyuma kusema je, huu msimu amefanya vipi na performance yake hivi imeendaje, ndio maana ikawa ni rahisi kwenda kuchukuliwa huko. Lakini unaweza nikakwambia hapo dili lilikuwa asilimia kubwa ilikuwa ni dili la Zesco. Umeona, lakini na hata tiketi Zesco, na ukiangalia hata tiketi ambayo nilikuwa nimekatiwa ilikuwa ni ya Zesco, umeona.
Itakiwa kujiunga na Zesco.
Lakini mimi nilipofika tu Zambia ndo wale wakapindua dili ya kunichukua mimi kwenda Mazembe. Ndio alikuwa sio wa Mazembe kipindi kile, lakini saizi ni CEO wa Yanga Andrew Mtine ndio aliyenisajili mimi kunipeleka Mazembe.
Andrew Mtine ndo alikusajili kupeka Mazembe.
Yes.
Ilibadilika vipi pale Zesco? Maanake kama tiketi ilikuwa ni Zambia, aliyebadilisha ni nani mpaka kwenda South Africa?
Na nadhani mawasiliano ya Andrew Mtine na
Yaani wakati uko Zambia manake kupelekwa Kongo ndio ukatokea Zambia kwenda Kongo, sio? Au sio South Africa?
ndio nimetokea ni wakati nimetoka Mbeya nikaenda Zambia. Wakati naenda Zambia kwa ajili ya issue ya Zesco, ndio dili likabadilishwa kule kule kusema huyu hapa na Mazembe nao wakaingilia dili kusema tunamtaka sisi huyu.
Wakati ushatoka tayari South Africa.
Wakati nishatoka.
Okay. Kwa Andrew Mtine alikasababisha ukaenda pale TP Mazembe.
Yes. Yes. Yes.
Hebu tuanzie TP Mazembe, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ni mazuri, maisha sio yalikuwa ni mazuri, lakini siku zote professional maisha yake yanakuwa sio rahisi. Inahitaji mtu utulize akili, ujue nini cha kufanya. Mtu anaweza kachukulia rahisi, lakini sio rahisi wanavyofikiria wao. Professional lazima kuna vitu vifuate, ndio maana ukiangalia mimi kwa muda ambao nilikuwa nimekaa, nilivumilia kwa muda ambao nilikuwa nimekaa, almost nimekaa msimu miwili na nusu. Msimu miwili na nusu, lakini kwa sababu makubaliano ya pande zote mbili, mimi nilikuwa nimesaini mkataba miaka mitatu, umeona. Kwa hiyo nitumikia miaka miwili na nusu, nikaishia miezi mitano, lakini ukiangalia na performance ambayo nilikuwa nimeionyesha, na maana ilikuwa so muda mwingi nilikuwa sijapata nafasi ya kucheza. Kwa asilimia kubwa wanaangalia mtu ambaye anapata nafasi ya kucheza ndio lazima afanyeje, anaweza kabakisha kwenye timu, lakini mimi nilikuwa sijapata nafasi ya kucheza. Kwa hata sikutaka, yani kipindi wakati navunjiwa mkataba, wala sikuona hata haja ya kupingana nao, kwa sababu tayari najua kabisa hapa kuna vitu mimi nilivisaini, niliahidi kusema nitavifanya hivi, afu sikuvitimiza. Baada ya kutokutimiza, ndio maana unaona hata ilikuwa ni rahisi kufanyaje, kuondoka. Tayari na zile ni timu kubwa, wanahitaji mtu ambaye anafanya anacheza kila muda na performance yake inaonekana ili aweze kusaidia timu. Ukiwa hujapata nafasi ya kucheza inakuwa ni ngumu sana kusurvive.
Ulicheza mechi ngapi dhidi ya TP Mazembe au kucheza kabisa?
Nilicheza ila mechi za ligi nilicheza almost 7 zilikuwa zinafika. Lakini Champions League nimecheza mechi mbili. Nimecheza mechi mbili ndio hizo ambazo nimehusika sana.
Vipi katika hizo saba kwenye ligi ulifunga magoli mangapi au ulisaidia magoli yanapatikana ni michezo mingapi
Magoli yalipatikana, ukitaka hata mtu akienda kugugu akienda kufuatilia anapatikana. Nilifunga magoli 3 ambayo yalikuwepo katika kwenye ligi.
katika mchezo saba?
Mchezo 7. Lakini sikupata nafasi ya kucheza mechi nyingi. Kwa hiyo iliyosababisha mimi kuondoka ni kutokupata nafasi nani mechi nyingi.
Maana wakati uko TP Mazembe walikuwa wanasema Ambokile bwana yuko kule apati yani achezi kabisa, yupo tu, yupo tu. Kuna watu wengine walikuwa wanasema Ambokile ni kama mfanyakazi hewa sasa apati anakula pesa lakini atumikile pesa vizuri. Hii maneno ulikuwa unayapata?
Maneno lazima yapate, na siku zote watu lazima waongee hivyo, na yani binadamu yoyote. Unajua binadamu wanapenda vitu vizuri muda wote. Hata kama mtu ambaye anasema hivyo lazima kuna kitu anatamani, yule kama ndugu yake anatamani afanye kitu fulani ili aweze kufanyaje, kuendeleza kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Lakini huwa ambavyo anakuwa haoni akifanya hicho kitu, huwa lazima wajisikie vibaya. Kwa hiyo mimi maneno nilikuwa nasikia na nilikuwa nayachukua na kuangalia nafanya nini, lakini na mimi nakumbuka sikuwa mfanyakazi hewa. Ningekuwa mfanyakazi hewa basi hata mechi hizo ambazo nilipewa kucheza nisingecheza. Umeona?
Lakini vipi maisha ya Kongo? Nakumbuka unaenda pale tayari Mbwana Samatta alikuwa ameshapita pale, Thomas Ulimwengu alishapita pale. Ina maana kuna kitu ambacho TP Mazembe walikuwa na wameshatengeneza picha kwamba Tanzania kuna watu wa maana sana kama Mbwana Samatta, kuna watu wa maana sana kama Thomas Ulimwengu. Kwako ulikutana na hali gani hasa ukiangalia watu walishapita pale ambapo ulipelekwa?
Nilikutana navyo vitu vingi kwa sababu tayari wale wakubwa wenzangu walikuwa washafanya vitu vikubwa sana pale Mbeya City, pale Mazembe. Kwa walipokuwa wamefanya vitu vikubwa, lazima na wewe mtu ambaye unaenda pale ihakikishe upambane ili uweze kupambana zaidi, ili uweze Kuongeza vitu ambavyo walivyofanya pale zaidi ya wao, au yani uhakikishe kile kitu walichokifanya pale na nidhamu walioonyesha pale na wao unaifanyia kazi. Lakini kwa bahati mbaya mimi sikuweza kufikia yale malengo ambayo walikuwa wamefikia wao. Nadhani ni Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga, pia labda na performance ya kutokucheza mimi kwa muda mrefu pale na kukosa nafasi ndio kilisababisha kufanya hivyo. Lakini wenzangu walifanya vitu vikubwa sana na yani ndio watu ambao nilikuwa nawaheshimu muda wote, na ukiangalia katika mawasiliano walikuwa wananiambia fanya hivi fanya hivi, lakini haikuwa riziki, umeona.
Ina maana unaniambia kwamba Mbwana Samatta alikuwa anakupigia simu, Thomas Ulimwengu alikuwa anakupigia simu wakati uko TP Mazembe?
Ndio, nilikuwa naongea nao. Naongea nao sana mpaka hata saa hizi wao naongea nao na namba zao ninazo.
Mbwana Samatta.
Wote na Thomas.
Vipi lakini unahisi ni ya, tuseme ni zimu, wanasema zimu, wanasema nini? Mzimu upi ambao ulikukandamiza sana wa Mbwana Samatta na TP Mazembe? Yaani ulikuwa unazungumza sana na yupi? Yani tutegemea awe kama Mbwana Samatta, tutegemea awe kama Thomas Ulimwengu. Nani alikuwa anazungumza sana kwako?
Wote nilikuwa nazungumza nao, lakini asilimia kubwa nilikuwa nazungumza sana na Thomas kwa sababu Thomas ndio mtu ambaye nimezungumza naye, afu na hata wakati anakuja naye Mazembe anarudi mara ya pili alinikuta kule na niliishi naye na nikacheza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naye sana karibu na nimeishi naye muda wote. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna muda mwingi ndio nilikuwa naongea naye sana yeye, kwa sababu kipindi hicho hata Mbwana alikuwa hayupo, lakini mtu ambaye nilikuwa naye karibu ni Thomas, na ndio maana nilikuwa naongea naye muda wote.
Kwa wale ambao walikuwa wanazungumza, nazungumzia pia mashabiki wa TP Mazembe. Kuna, kwa sababu natoka Tanzania, walikuwa wanataka kuiona sura ya Mbwana Samatta ikionekana. Yaani maana yake kazi ambayo alifanya Mbwana Samatta itamani kuiona toka kwako. Walikuwa wanamzungumza sana Mbwana Samatta wakikuona wewe kwa engo gani?
Walikuwa wanazungumza, unajua vitu vingi sana, yani washabiki kuna kitu kimoja, yani kama kuna kitu kisha kupita kizuri. Kwa hiyo kitu kingine kikitokea nchi ile ile, basi kinatakiwa kifanye vile vile. Shabiki siku zote lazima anataka afanye hivyo hivyo, lakini haikuwa hivyo kwa sababu alivyotegemea kusema mimi naweza nikafanya hivyo na mimi sikufanya hivyo. Wenzangu kama Mbwana Samatta, wenzangu walikuwa wameshafanya vitu vikubwa zaidi, umeona.
Kufanya kama Mbwana Samatta.
Kwa hiyo ule mzigo ambao nilikuwa nao mimi nilishindwa kuufikia. Siwezi kusema sijui nilijitahidi nilifikia sehemu fulani niliufanya, hamna. Lakini naweza nikasema ni kwa mechi nilizopewa nilicheza vizuri na nilionyesha, lakini haikuwa riski. Ndio maana nasemaga hivyo kusema bwana ndio na muda wako umefika ucheze hapo, fanya hivi na hivi, lakini ndio hivyo ilitokea hivyo basi. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliponifikisha, na anajua kwa nini alinifikisha pale, na anajua kwa nini alinipeleka pale ili nijue gani jinsi gani yaweza kupambana na vitu vingine. Na ndio maana nilipofika pale nilipopambana nikaenda sehemu nyingine ambayo nilikuwa ni Zambia, nikapata ile lingine.
Baada ya kutoka TP Mazembe ukaenda Zambia. Zambia ulikaa muda gani?
Mwaka mzima nimecheza Nkana.
Kwa kucheza Nkana. Na Nkana vipi maendeleo yake alikuwaje Nkana?
Maendeleo yake yalikuwa mazuri, lakini issue ilikuwa kwenye nilikaa muda mrefu sana kupata kibali Nkana, kwa sababu issue moja iliyotokea Nkana ilikuwa ni issue ya kibali. Kwa kipindi Mazembe amenivunjia mimi mkataba, nilipofika tu Nkana kule bado wakawa na stili wanahitaji kusema mimi ni mchezaji wao, kwa sababu tayari walivyoona naenda kule wakajua wanaenda kupata nafasi, akionyesha kitu basi itaonekana wao wazembe, mbona imekuwaje nimemwachia mchezaji mzuri hivi na hivi. Lakini ikawa ni usumbufu. Nimekaa kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili sijapata kibali bado ya kufanyaje cha kucheza. Lakini baadaye kuja kuachia mwezi wa tatu. Walikuja kuachia mwezi wa tatu ndio ligi ilikuja kuisha mwezi wa 9. Nilikuja kubahatika kucheza mechi almost 7. Nilipocheza zile mechi 7 ndo baadaye sasa imefika hatua tuko professional almost zaidi ya 16. Na huko 16 ikafika hatua wakaja na rules za kwao wale wa Zambia kusema saa hizi professional tunahitaji wachezaji watano. Lakini ukifikia hatua unaona katika wachezaji hao ambao wanahitaji watano, je, wachezaji tuko 16, je vipi mimi nimefikia kile kiwango ambacho wanakitaka kucheza? Ukipiga hesabu umecheza mechi 5 na watu ambao walisaidia kuchelewesha hicho, waliofanya kuchelewesha hicho kibali ni Mazembe. Kwa hiyo unakuta huna namna kweli, wapo wamechelewesha, lakini sijafikiria hatua. Ndio nafikia hatua ya kufanyaje? Ya kuachana nao. Unafika hatua bwana, muda ambao ulikuwa umesaini mwaka mmoja ndio unakuwa umeishia hapo, unakuwa hana hata nguvu ya kusema kuongeze tena muda mwingine kwa sababu hujaonyesha ile performance ambayo ulikuwa unaitaka.
Kwa ikabidi urudi Mbeya City.
Sikurudi Mbeya City moja kwa moja kipindi hicho. Nilikuwa nimerudi kwanza nyumbani ili nifikirie nataka nini. Lakini nilikaa tu nyumbani kwanza ili nifikirie ninataka nini, lakini baadaye akili ilipokuja inabidi nijianze tena upya.
Ukakaa kwanza nyumbani.
Umeona? Ndio maana unaona mpaka leo nipo Mbeya City napambana hapo.
Captain wa Mbeya City, unajutia kwa chochote kwenda TP Mazembe?
Hapana, sijawahi kujutia.
Yaani cha kwanza mimi siwezi kujutia. Almost siku zote mimi huwa namshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo anakuwa ananifikisha. Kwa sababu niseme nikijutia nitakuwa namkufuru Mwenyezi Mungu. Yaani cha kwanza mimi popote pale ambapo nafikia namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapo.
Kwa sababu kuna wengine wameshindwa kufika hapo.
Kuna wengine wameshindwa kufika hapo na najua Mwenyezi Mungu kwa nini alinifikisha pale. Na kuna vitu mimi inawezekana ningekuwa huko, inawezekana nisingevipata, lakini pale nilipofikia kuna vitu fulani vilinisaidia na kuna elimu niliipata, kuna vitu nilijifunza kupitia watu wengine. Umeona? Kwa hiyo mimi siku zote yani siwezi kujutia siku zote. Huwa namshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo anakuwa ananifikisha.
Wanasema kule wapi Kongo wanakulaga nyani. Ni kweli sio kweli?
Sio Kongo tu, hata Zambia wanakula.
Nyani.
Nyani wote wanakula, Zambia, Kongo wote wanakula hivyo vitu.
Una uhakika gani kama ukula nyani?
Sina uhakika gani? Hivyo vitu si vipo hata mahotelini vipo, wanakuambia kabisa hiki ni hiki, hiki ni hiki. Lakini sasa wewe utaangalia unapenda kitu gani? Umeona?
Nyani kabisa.
Ndio.
Ushawahi kushuhudia kabisa unyani alafu mwenyewe ukatamani kumla?
Sasa kushuhudia, unashuhudia kwa sababu kitu kishapikwa, huwezi kushuhudia kuto walivyokuwa na mchinjo huko ulikuwa huoni, lakini vitu hotelini si unaona, wanakuambia nyama ya nyani, hii nyama ya ng'ombe, labda hiyo nyama ya swala, lakini sasa unaangalia, mimi nyama ya nyani bwana mimi sijawahi kula, siwezi kula, lakini kitu kile ambacho nataka kula naweza kula nyama ya swala au ya ng'ombe na nyama zingine za kuku basi.
Na hoteli hiyo hiyo labda vyombo ni vile vile, hapa napikia nyani si nini nini, mwiko umehamia kwenye nyani si nini, unaweka kama hujala nyani kweli?
Hapana, vyombo si vinaoshwa bwana. Kwani shida iko wapi? Kwani kwa vyombo vikiwa hivyo si vinaoshwa? Kwani kwa ukitumia chombo ulichotumia cha nyani kusema nayo ndio utakuwa umekula nyani? Hamna kitu kama hicho.
Jamani, nasubiri komenti zenu. Kama hoteli hiyo hiyo moja inapika nyani, inapika kunguru, inapika panya, panya si wapo pia kule wanalio.
Sijajua au sijai kuona.
Haya nyani si
Panya wapo, lakini sasa kusema mtu anakula siwezi kujua kusema mtu anakula.
haya sasa vyombo vile vile ndio vinatumika kupikia panya na nani na vitu vyote. Je, huyo mtu unaweza kusema jala amekula? Mtatupa majibu. Maisha ya unaweza ukatuambia vipi kuhusiana na maisha ya Kongo? Yalikuwa mazuri hasa kuishi kwake, na utofauti wa ligi ya Tanzania na Kongo una tofauti gani?
Kipindi kile mimi naondoka nadhani maisha ya Kongo ilikuwa ni kwangu mimi kwa sababu ndo nilikuwa professional yangu naijua kabisa, ndo kipindi hicho natafuta kwenda kufikia sehemu fulani katika malengo yangu ya mpira. Maisha yakuwa mabaya, maisha yakuwa mazuri. Maisha yakuwa mazuri sana, sio kusema mabaya. Na ukiangalia hata ligi ya Kongo kipindi kile ilikuwa ligi ipo juu kidogo tofauti na sisi Tanzania. Umeona kipindi kile unavyoenda unajua kabisa Kongo na nikienda kule Mazembe kipindi hicho sio mchezo. Unakutana na ligi kweli, ligi ngumu. Na kipindi hicho kukumbuka hata mwenyewe kuona hata Tanzania kipindi hicho akikutana hata klabu bingwa akifanya vipi, sidhani kuna timu kama shai kuwafunga wale Wakongomani. Na ndio maana kuna kipindi mimi nimeenda kule na nilivyoondoka ndo baadaye unakuta hata ligi inafanyaje?
Nashuka.
Inashuka. Lakini sio kusema mimi nisababisha timu ligi ishuke, hapana. Umeona, na maana wao ndo fanyeje, na kuna vitu na maana walikuwa vivyo tofauti. Ukiangalia kwenye uwekezaji wa Kongo ulikuwa ni mdogo sana. Ukiangalia hadi kwenye media Kongo, media zimeanza kusaizi, yani ndio umeona hata kupata, yani mfano sisi wa Tanzania tumekuwa walimu wao.
Sasa hivi sisi tumekuwa walimu wao. Singano ulikutana naye wakati uko TP Mazembe, maana yake naye alikuja.
Alinikuta mimi tayari nishasajiliwa almost, nilikuwa nimekaa yangu, tukaendeleza jahazi kupambana ili tuweze kuwakilisha Tanzania vizuri.
Kwa Singano ulikutana naye kama mshikaji wako.
Singano nilikutana naye mpaka kama mshikaji wangu na mpaka leo hii hapa naongea naye na ni mwanangu sana.
Sasa umekuja Dar es Salaam, Singano umeonana naye?
Sijaonana naye bado, ila simu nimempigia simu, bwana mimi nipo hapa.
Una namba yake hapo tumpigie.
Namba yake ninayo, lakini simu sipo kwenye gari, nimeacha kwa.
Namba yake unayo kichwani?
Hapana, sijaishika kichwani.
Bwana, tutamtafuta Singano kwa sababu tuna story nyingi za kufahamu kuhusiana na TP Mazembe wakati yuko kule. Wakati uko TP Mazembe watu walijua kwa sababu ya ukubwa wa TP Mazembe, hata siku ukiondoka TP Mazembe uende ukatua Simba au Yanga au ukaendelea mbele kama kina Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu. Hizo ndoto nao ulikuwa nazo
Ndoto zinakuwepo, lakini asilimia kubwa mimi naweza nikazungumza kitu kimoja. Kipindi mimi natoka Mazembe nimesema kwa mara ya kwanza mechi ambazo nilikuwa nimecheza na muda ambao nilikuwa nimekaa. Lakini asilimia kubwa muda mrefu nilikuwa sijacheza. Ilikuwa siwezi kwenda kusajiliwa Simba au Yanga afu nitoke timu zile zile ambazo ni kubwa. Ingawa Mazembe mimi kwangu mimi nasemaga ilikuwa ni kubwa kwa sababu zaidi kwa Simba na Yanga, kwa sababu ukifikiria kwenye mataji kwenye nini, lakini uwezo ukatoka kule afu sajili Simba na Yanga wakati unajua kabisa sehemu uliko kumetoka hujacheza.
zaidi ya Simba na Yanga.
Je, ambapo unaenda huko utacheza? Lakini nimefikiria cha kwanza hapa lazima nikajianze upya. Na sehemu ambayo naweza nikajianza upya ni ile sehemu ambayo Kuna nilitokea ambao naweza ningekuonyesha performance nzuri ili niweze kusogea juu zaidi, na ndio maana unaona mpaka sasa tunapambana ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu.
Kuna watu ambao pengine walikuja kukusemea vibaya mara baada ya kurudi kwamba tulijua tu, unajua wabongo ukienda mbele wanakuambia tulijua utaenda bwana utafanikiwa, ukirudi nyuma tulijua wewe utaenda kokote. Ulikutana na watu wa aina hiyo, pengine hata kusikia maneno kutoka kwao kwamba alijua tu Eliud hataenda kokote?
Hivyo vitu kwenye mpira vipo, sio kwenye mpira, tunadhani hata kwenye kazi yoyote unapokuwa unafanya lazima ukutane navyo. Sasa ni jinsi gani wewe utaweza kuvikabili na kutuliza akili ili kwa ajili uwaze kwa ajili ya malengo yako ya kesho. Kumbe vitu nishakutana navyo, lakini havijai kuniumiza akili, kwa sababu unajua ni kila mtu anasema hivyo na kila mtu ana wazo la kusema kwa kile kitu ambacho unakifanya. Huwezi kumkataza mtu asiseme hiki. Umeona, naye ni wazo lake atasema hivi, ila ni wewe focus yako ni nini na unataka nini kwenye maisha yako.
Mafanikio ambayo umeyapata TP Mazembe, kipindi kile Mazembe alikuwa anatoa mzigo mzito na Ambokile anasemekana alikuwa anachukua mzigo ambao ulikuwa unatisha sana, hata mawaziri wa hapa alikuwa hazipati zile hela.
Sifikiri kama ilikuwa hivyo, lakini maola ni maneno ya watu. Unaweza kusema mtu, lakini asilimia kubwa anakuwa mimi ndo najua ukweli wote. Wala kipindi kile naenda wala Mazembe hawakuwa na hela sana, lakini mimi namshukuru Mungu kwa kipindi hicho ambacho naenda, ile hela ambayo nilikuwa napata ilikuwa ni tofauti ambayo nilikuwa napata Mbeya City. Ile yenyewe ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo na nasema, naweza nikasema ni Mazembe kuna muda fulani hivi ninavyotoka Mbeya City nilivyoenda Mazembe kuna hela muda niliipata, lakini tofauti na Mbeya City niliipata kubwa zaidi ambayo ilinisaidia mimi kuendesha maisha yangu na kuhakikisha naendeleza na familia yangu wanaishi vizuri na tunapambana na kuwekeza kwa ajili ya maisha ya kesho.
Una mijengo mingapi Mbeya?
Ila sasa hivi inakuwaga ni ngumu sana kuzungumza kwenye nyumba, lakini asilimia kubwa nyumba zipo, lakini siwezi kuzungumza na nyumba ngapi.
Hongera sana. Kwani kusema zipo tu inatosha kwamba tumefanikiwa kwa kile ambacho tumeenda kukitafuta Mazembe.
Naweza nikasema nimefanikiwa kwa kile ambacho naenda kutafuta Mazembe. Kwa sababu nilipata vitu fulani na ndio maana umeona mpaka sasa hizi naweza nikasema naishi kwangu.
Hongera sana.
Asante.
Ndoto yote ya kucheza timu kubwa Simba na Yanga ipo?
Mimi naweza nikasema ni wakati wa Mungu ukifika Wakati sahihi.
Ni wakati sahihi.
Siwezi kusema sijui nitafika nitacheza hivi na hivi. Inawezekana Mungu hajapanga au amepanga, lakini vitu vyote hivi vinasababisha Mungu anaweza kapanga ndoto hiyo ufanye hivi, lakini vipi, je, performance yako ipoje? Kwa hiyo kikubwa mimi nang'ang'ana performance yangu endelee kupaa, ongezeke pande juu. Kama nitafikia hivyo nitafikia, kama Mungu hajapanga nayo ni riziki.
Basi Eliud Ambokile, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Bwana, tulikuwa napiga story na Eliud Ambokile. Tutapata nafasi nyingine ya kuzungumza naye wakati mwingine. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Chao.